Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye eneo la makaburi linalofahamika kama Makaburi Msafa, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo siku ya leo nimetembelea kwa ajili ya kuweza kuja kujionea hali ya usafi jinsi ilivyo na eneo hili jinsi lilivyokuwa limechafuka, kwa maana kwamba wananchi wa mkoa huu wa Mtwara kwa kiasi kikubwa wamekuwa hawafanyi usafi ama hawafyeki katika maeneo haya ambayo ni muhimu sana. Hapa hapa na mwenyewe, mimi na wewe, muda na saa yoyote lazima utaletwa maeneo haya. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa jina naitwa Zairati Ali Yusufu. Kero yetu kwa serikali kuhusu eneo lililozunguka makaburi, Makaburi Mswafa. Eneo letu chafu sana. Alafu watu wengine wanatumia vibaya. Kuna vibaka wanaopita majumbani kuanzia saa 12, wanapita wanapita wanaiba, wanakimbilia kwenye makaburi wanaenda kujihifadhi. Ni kweli watu wengine wanatumia kama gesti. Wanakuja hapo usiku wanamalizana, mambo mengine yanaendelea. Ushauri wangu, naomba serikali tufikirie, waje watusaidie, watusimamie, tufanye usafi pawe pasafi, yani pasiwe na uchafu uchafu, miti miti nini.
Naitwa Zamda Ali Meza, niko kata ya Tandika, mtaa wa Liawile, Makaburi Mswafa. Niko kweli lalamiko sisi kubwa tuliokuwa nalo ni makaburi. Makaburi sio kuzikwa, makaburi ni kufunga nyasi, na hizi nyasi zinatunza hadui, kila haina hadui. Kwa kweli sisi kama ni wanawake kupita hapo saa 2 kuanzia saa 3 hatuwezi, twende sisi Sabasaba tukatafute mboga, si tukafanyeje, tuvuke duka la pili sijui, hatuwezi. Hii makaburi hapa walai haiheshimiki hata kidogo. Gesi watu wanafanya hapa. Tena serikali kuna kipindi ilisema kwamba tutaweka mataa, tutajengea. Inaonekana mpaka leo hakuna anayejengea na wala anayefanya kazi yoyote kuweka mataa, labda watu kuonekana. Hii gesti sio makaburi. Ni afadhali inavyokuwaga si mwezi huu watu wanafagilia makaburi, unaweza kaona kule unawaona, lakini kwa sasa hivi hapa kwa kweli hali ngumu makaburi Msafa.
Naam, kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa huu wa Liawile Bwana Thomas Chonde naye amezungumzia jambo hili kwa undani.
Kwa muda mrefu mimi kama mwenyekiti nilikuwa na shauri na kuwashawishi wananchi ambao wanazunguka katika mtaa wangu na jirani na mtaa wangu. Nilikuwa nikifanya jitihada kama mwenyekiti wa mtaa pamoja na diwani wangu kuhamasisha wananchi tuje kujitolea kufanya usafi. Eneo ni kubwa, lakini kama wananchi tunafanya sehemu ambayo tunayoweza, lakini sehemu nyingine inabaki nyingi kwa sababu ile eneo ni jingi, ni kama heka 5, heka 4, kitu ambacho kwa kujitolea tu hatuwezi kumaliza. Athari zake ni hizi. Hapa tumekuta baadhi ya vitu ambavyo wanaiba sehemu, wanakuja kugawania hapa, wanakuja kuvunjia hapa. Kwa hiyo hii inakuwa pori ambalo watu wanafanya jificho la kugawania mali au jificho la kujificha kwa ajili ya hujuma. Baadhi ya wengine ambao wenye nia mbaya wanafanya eneo lao la wao kujidai. Kwa hiyo ninaomba mamlaka iliyoko itusaidie tuje kufanya usafi.
Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Tandika, Mheshimiwa Haruni Selemani Haruni maarufu kama Chaijaba, ambaye kwa masikitiko makubwa amezungumzia jambo hili na kuwaomba sasa wanamtwara waweze kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanarekebisha maeneo haya yanakuwa sawa, kwa sababu hapa hapa na mwenyewe, mimi na wewe, muda na saa yoyote lazima utaletwa maeneo haya.
Naitwa Haruni Selemani Haruni almaarufu Chaijaba, ni katibu wa madiwani manispaa Mtwara Mikindani, ni diwani wa kata hii ya Tandika ambapo hapa tulipo. Nimebahatika kuona vitalu viwili vya makaburi. Kikubwa na maarufu sana ni hiki ambacho kinaitwa Makaburi Msafa. Ndugu mtangazaji, hili eneo ni maarufu sana kwa kuzikiana watu. Sasa hali ni mbaya, eneo ni chafu chafu sana. Sasa nimetoa wito mara nyingi tu kwa wananchi ili waje kujitokeza kufanya usafi. Mwitikio ni mdogo sana. Mbaya zaidi, hili eneo liko katikati ya mji wa manispaa Mtwara Mikindani. Rai yangu, ombi langu, watu wanisikie, wafanye kila njia ili waje kufanya usafi kwenye eneo hili. Nadhani kila mtu kama si mmoja au wawili wanajamii ya Mtwara jamaa zao wamelala maeneo haya, lakini hali ni mbaya. Imekuwa ni kichaka, watu wanafanya mambo mbalimbali wakati wa usiku ya uhalifu ambayo si ya kibinadamu. Hivyo basi, Yeyote ambaye ana uwezo kama ni binafsi, kikundi, tuje kufanya usafi kwenye eneo hili ili tupunguze baadhi ya uhalifu ambao unatokea kwenye maeneo haya. Lakini pia kuna jengo la kuoshea maiti limejengwa eneo hili. Hili jengo limesahaulika, ni chakavu, lakini lina umuhimu sana katika maisha yetu sisi ya binadamu. Kuna watu wanafika Mtwara hawana jamaa. Hili jengo lilibidi litumike kuosha maiti ile na kuzikwa kwenye maeneo haya, lakini miundombinu ya maji imekatwa, jengo ni chakavu. Hivyo basi niwaombe tu wadau mbalimbali waje kwanza wajionee wenyewe hili jengo, na ikiwezekana basi likarabatiwe ili lirudi kwenye hali yake ya zamani, kwa sababu sasa hivi tuna jengo lakini halifanyi kazi yoyote, sawa sawa na ni hasara tu.
Kutoka maeneo haya ya makaburi Msafa, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Tumemsikia mheshimiwa diwani akizungumzia jambo hili, mwenyekiti wa mtaa, lakini pia wananchi wakielezea namna gani wanakero na hali jinsi ilivyo katika makaburi haya ambayo ni muhimu sana kwa wakazi wa Mtwara na maeneo mengine. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Kwaheri.